Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina letu Aishi Mkasanga. Nimekuja kushukuru.
Una shuhuda ngapi?
Moja, mimi nilikuwa sijashika ujauzito miaka 14.
Miaka 14 bila kubeba ujauzito kwenye ndoa. Ehe.
Baada ya ibada ilikuwa ya msalaba, nilipogusa ndio nikampata huyu mtoto.
Kugusa msalaba. Baada ya kugusa msalaba ukapata mtoto, ukapokea ujauzito. Na mtoto ndio hapa sasa.
Ndio.
Hebu kwa nini umekaa kwenye kiti? Hebu nyanyuka. Ndio. Makofi.
Yes!
14 kwenye ndoa.
Ndio.
Mtoto, mtoto.
Amina.
Vigelegele vya kutosha.
Amina.
Watoto wa hapa Ngomeni ni wazuri ukiwaangalia,
Hapo.
yaani hamna hata mmoja ambaye jiwe kichwa kama tafari wala nini.
Hayupo.
Wote ni warembo kabisa, ni mahandsome, ni mabinti wazuri.
Amen.
Sema na ya radi.
Amina.
Mungu akupe neema kama ulikuwa tasa na wewe uende ukazae.
Amen.
Miaka mingapi?
14.
14 ndani ya ndoa, hakuna mtoto, hakuna nini.
Yes.
Nilizaaga mtoto wa kwanza ndio nani sikujapata tena.
Yaani kutoka hapo sasa ukawa unashindwa kupata tena mtoto,
Ndio nilikuwa nahangaika, ndio nikasikia ibada ya hapa.
ndio ukaja sasa baada ya miaka 14 bila kuona mimba wala mtoto, na umefika hapa sasa umepata mtoto
Nikakutana na ibada ya msalaba. Ndio. Ndio. Ibada ya msalaba.
baada ya kugusa msalaba. Na wewe unaitwa nani?
Ishi Mkasanga.
Ishi Mkasanga. Yesu amekukumbuka, msalaba tu pap, na toto la kike ili hapa linameremeta namna hii.
Ndio nikampata. Ndio.
Hey!
Na wewe baada ya mafuta ya leo, ninaagiza urudi hapa na ushuhuda mkubwa zaidi ya huu hapa.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ubarikiwe sana. Atabarikiwa leo. Jamani, kaniletea shukurani. Mbona mna macho mekundu?
Hapo.